Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waja'alana muslimina min baini al-anam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasata shuhadaa ala an-nasi fi yawmin la yunfa'u fihi malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa rasuli sayyidi sanad al-azim dhi qalbi ar-rahim sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was-samawat. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Wa qala aidan jalla shanu wa tubu ila Allahi jami'a ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Wa fil hadith yaqulu habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam ya ayuha nnas tubu ila Allahi fa inni atubu ilayhi fi yawmi 70 marra. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Faya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwa uwezo wake na kwa nguvu zake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza leo hii sote tukawa ni wazima na bado tuko katika nuru miongoni mwa nuru ya Uislamu. Pia nimetuma swala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah kumleta yeye katika ardhi kama hini, kwa juhudi alompea Allah na bidii na hima na hamu na himaya alizompea Allah, akafika katika kila kona na katika kila nyanja, akatufundisha yale ambayo kwamba Allah amembarikia na amempa na ni amri kwamba atufikishie, basi yeye ametufikishia. Nimezituma swala hizo na amani kumlekezea yeye, masahaba zake na kila yule ambaye kwamba alimuandama na kumsaidia mpaka Uislamu ukafika sehemu ambayo kwamba umefika. Ama baada ya hayo, leo hii tutakwenda kuzungumzia mada ambayo kwamba inabidi kila mara tuirudie, nayo mada hii ni tauba, kwa sababu kama tutaacha utepetevu wa kujiingiza moja kwa moja katika tauba na kuweza kulirudia jambo hili kwamba tauba ni lazima mimi na wewe turudie, basi huenda mimi na wewe tukupata mwisho ambao kwamba hatuutegemei. Huenda mimi na wewe tukaja tukafeli sehemu ambazo kwamba zilikuwa ni rahisi tuweze kufaulu, but tunaweza kufeli sehemu kama zile. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya utepetevu kutokamana labda na makosa ambayo kwamba tunachukulia hayana nyuzani, na makosa yale ambayo kwamba tunachukulia labda hili ni jambo la kawaida.
Ama baada ya hayo yote, faya ibadallah, basi enyi waja Allah, taqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'malu salihati, kisha mfanye mambo yaliyokuwa mema, fanyeni vitendo vilivyokuwa vyema kwa kujiepusha na siku ile ambayo kwamba turjauna fihi ila Allah, mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakapokumbuka mwanadamu kwamba ipo siku utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kimbilia katika kila jambo lako ulilolifanya, angalia kila pale ulipokosea, umrudie Allah subhanahu wa ta'ala, ukatake msamaha kutokamana na yale ambayo kwamba ulimdhii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mkiregea huko, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mkaelezwe kutokamana na yale yote mlokuwa mkiyatenda. Sasa kabla ifike siku kutokamana na siku kama hii, mimi na wewe tujibadilishe, tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanaitarajia siku kama hii, wala zisiwaharibie, wala zisiwapotoshe, wala yasiwapotoshe matamaniwa yenu katika nafsi zenu, alafu mkawa ni wenye kupotea, mkawa ni wenye kujiingiza katika maasi, alafu yakawaangamizeni maasi, haki ya kuwaangamiza, mtapambaukiwa mkiwa mmepata hasara hapa ulimwenguni, wakadhalika mtapambaukiwa mmepata hasara moja kwa moja kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhu. Aya hii ni Allah subhanahu wa ta'ala ananiita mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, akisema ya hayyu alladhina amanu, enyi mulioamini, nyinyi ambao kwamba mmeamini, tubu ila Allahi, takeni toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli. Ndugu zangu katika imani, tauba misingi yake inakwenda mpaka inafika mitatu, misingi ambayo kwamba ni mikubwa ya tauba inakwenda mpaka inafikia kuwa mitatu. Kutubia kutokamana na kosa ulilolifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala inakwenda mpaka inafikia aina tatu. La kwanza ni kuyaacha haya maasi, ni kujuta kwa kufanya haya maasi, alafu na kujuta na kutotaka kurudia haya maasi na kujisalimisha, haki ya kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe utafanya kisha ukataka toba na alafu ukarudia tena ulilolifanya, ukataka toba alafu ukarudia tena, hapa utakuwa unafanya mzaha na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita akisema, ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allah, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu, taubatan nasuha, toba ya ukweli. Si ati unafanya alafu astaghfirullah, astaghfirullah. Unafanya unamkosea Allah, ukija ukitamka tu neno astaghfirullah astaghfirullah, hiyo kitu umeachana nayo kabisa, kwa sababu umesema astaghfirullah, basi imeisha. Unataka kumtukana mtu, kwanza unaanza kusema astaghfirullah, alafu unamteremshia matusi yale. Hapana, tusifanye vitu kama hivyo. Allah anatuita kama kweli sisi ni waumini na tunaitaka ile pepo. Allah anasema ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allah, takeni toba kwa Allah taubatan nasuha, kisha tauba iliyokuwa ya ukweli. Ndugu yangu katika imani, qad dhaharat, hakika zimedhihiri dalila ama dalailul kitab, dalili nyingi katika vitabu zimedhihiri dalili nyingi katika kitabu wa sunna na vile vile katika sunna wa ijma'ul umma, na wanazuoni ambao kwamba wameusimamia umma wote na kungamano la wanazuoni wote ambao kwamba wamekwenda kuizungumzia tauba na kuieleza kina chake. Hii ni tauba. Allah subhanahu wa ta'ala ameichambua kwamba mimi na wewe tufanye kadha tufanye kadha, iwapo tunataka tuwe tumeingia katika tauba ya kiusawasawa. Wakadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akaieleza kimapana. Wakadhalika wana wazuoni wetu hawakuachwa kando, nao pia wakatueleza namna alivyofundisha Mtume kutokamana na toba yenyewe. Faya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu anasema kutueleza mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, katika surati Nur aya namba 31, Allah anasema watubu ila Allah, natakeni toba kwa Mwenyezi Mungu jamia, nyote nyote takeni toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asibaguliwe mnene, mrefu, mfupi, mweusi, mwekundu, mweupe, Kabila bora, wafalme, mafukara, isibaguliwe. Allah anasema watubu ila Allahi jamia, natakeni toba kwa Mwenyezi Mungu nyinyi nyote. Na kwa kufanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allah anatuambia watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini. Kwa kufanya hivyo la'allakum tuflihun, mutafaulu. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefaulu. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tuwe. Ndugu yangu, inakupoteza vipi nafsi yako? Inakuzidi vipi? Dunia inakuleweshaje mpaka unasahau kurudi kwa Allah ukamtaka toba? Mimi na wewe ni wanadamu, hatukosi madoa madoa. Lidha, lipi ambalo kwamba limekughuri mpaka usimrudie Mola wako na kumtaka toba? Haya yote ni kuelezana na kuambizana na kukumbushana ili mimi na wewe tuweze kurudi nyuma kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhambi umelifanya dhahiri, kuna lengine umelifanya kwa siri, kuna mengine umeyafanya kwa ubinadamu, kuna mengine umeyafanya ukikusudia, kuna mengine ulifanya ukiwa hujui, na kuna mengine umefanya wakati unajua. Sasa ni lipi ambalo kwamba linakughuri mpaka huwezi kurudi nyuma ukamtaka Allah toba? Ulimwengu huu si wetu, na mimi na wewe ni wenye kupita. Je, kabla tujitakase na kutaka toba, tupo tayari kukutana naye Allah? Kwa sababu sisi hatutaki kumuomba wakati sisi bado muda tuko nao, muda bado uko nao, ndugu yangu katika imani. Allah anatuambia watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu nyote waumini kwa pamoja. Kwa kufanya hivyo mtafaulu. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anataka mimi na wewe tuwe ni wenye kufaulu hapa ulimwenguni na vile vile tuwe ni wenye kufaulu kule akhera, ili tukaiingie sehemu ambayo kwamba mimi na wewe sote tunazitaka sehemu kama hizo. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Hud akisema, wa anistaghfiru rabbakum, na muombeni maghfira Mola wenu, watubu ilaihi, na mtubie kwake. Muombeni maghfira Mola wenu kisha mtake toba kwake. Muombeni maghfira siku zote, kila mkitembea ndimi zenu, mkikaa, mkiamka, mkisimama, mkitembea, mkitulia, ndimi zenu ziwe ziko maji maji kwa kuleta istighfar, kisha muwe ni wenye kuleta toba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, haya ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ili anifundishe mimi ninayesikiliza, mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imetokana na hadithi na Aba Huraira radhi ya Allah imuangame. Aba Huraira asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aba Huraira asema nilimsikia mwenyewe Mtume, rehma na amani zimfikie Mtume akisema, wallahi inni, hakika mimi, la astaghfirullaha, namuomba maghfira Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na natubia kwake, fi yaumin, kwa siku, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Huyu ni Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye, katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Imamu Bukhari. Bwana Mtume anasema wallahi, tena anaapa anasema wallahi, naapa mimi namuomba maghfira Mola wangu na natubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Mimi na wewe ni akina nani? Mimi na wewe tuna agizo gani la kwamba tusimtake maghfira Mwenyezi Mungu? Mimi na wewe tuna agizo gani ambalo kwamba linatupelekea mpaka tusimtegemee na tusirudi tukaomba toba kwa Allah? Hapa Bwana Mtume rehma na amani anatuonyesha ya kwamba mimi na wewe ni lazima, mimi na wewe ni zaidi. Vile vile katika hadithi nyingine Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye anatueleza hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Muslim. Bwana Mtume anasema ya ayuha nnas, enyi watu, enyi watu, tubu ila Allah, takeni toba kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, na mumtake msamaha, mumuombe maghfira. Kwa nini? Bwana Mtume anasema enyi watu, muombeni toba Mwenyezi Mungu. Enyi watu, Fanyeni maghfira enyi watu, enyi watu muombeni maghfira Mwenyezi Mungu. Enyi watu takeni toba kwa Allah. Ya ayuha nnasu, enyi watu tubu ila Allah, takeni toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni kwa Allah. Wastaghfiru, kisha mtake maghfira kwa Allah. Bwana Mtume akisema fa inni, hakika mimi mtume wenu, atubu ilaihi, hutaka toba kwake yeye Mwenyezi Mungu, fi yaumin, katika siku ama kwa siku, miata marra, mara 100. Huyu ni Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, kwa siku anataka toba mara 100, kwa siku anaomba maghfira, kumwomba Allah mara 100. Sasa twende mimi na wewe, kwa siku unaomba maghfira mara ngapi? Haya ndiyo maswali ambayo mimi na wewe tuweze kuambizana, mimi na wewe tuweze kurudi nyuma, tujiangalie hali zetu namna zilivyotete, na mimi na wewe vile ambavyo kwamba hatuna huo muda wa kumtaka msamaha wala kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Sasa ambalo kwamba ni muhimu ni kwamba mimi na wewe muda bado tuko nao, na ni wajibu mimi na wewe tumrudie Allah, kwa sababu kwa kumrudia Allah hapo ndipo panapatikana mafanikio yetu. Wa an Ibn Umar ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, imetokamana hadithi na Ibn Umar radhi ya Allah imuangame, asema kwamba Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ewe ndugu yangu katika imani, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yakbalu taubata abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu huikubali toba ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu huikubali toba ya kiumbe wake mwanadamu kabla roho yake ama mpaka mwisho wa roho yake imefika katika koromeo. Sa ile anakoroma hapo, akitaka toba Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia. Ndugu yangu, ni mimi na wewe turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu bado tumepewa chance iliyokuwa ndefu, chance ambayo kwamba ni mzuri, chance ambayo kwamba laiti tutapoteza ni mimi na wewe tunataka kumkosea tu Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala bado anataka atusamehe mimi na wewe. Mtake msamaha Allah, omba toba kwa Allah, kwa sababu milango ipo wazi. Mimi na wewe labda tukatae tu kujibadilisha. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua ahadi kwamba yeye ma yughayyiru ma biqaumi, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyoko kwa wanadamu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala kubadilishwa, hapo Allah naye huwabadilisha. Tumwombe Allah aweze kutubadilisha, kwa sababu wakati tuliokuwa nao ni mgumu mno. Vile vile katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ali bin Abi Talib ani Nabii sallallahu alaihi wasallam anahu qala, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ali bin Abi Talib radhi ya Allah imuangame, asema amesema Mtume rehma na amani zifikie, maktuba haula al-arsh, imeandikwa katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla khalaqa Adam alayhi salam, kabla hajaumbwa Nabii Adam, katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kumeandikwa kabla ya kuumbwa Nabii Adam alayhi salatu wasalam, bi 4000 sana, katika miaka 1000 kumeandikwa, kabla miaka 1000 kabla Nabii Adam hajaumbwa kumeandikwa maneno haya, wa inni laghafaru liman taba, mimi namsamehe atakayetubia, wa amana, kisha akaamini, wa amila saliha, na akatenda amali njema. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, aliye anaipokea hadithi, aliye anaizungumza hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Bwana Mtume rehma na amani zifikie. Mtume asema haula al-arshi, kumeandikwa, na maneno haya yaliyoandikwa yameandikwa miaka 4000 kabla ya kuumbwa Adam. Maneno yenyewe ni Allah amezungumza akisema ya kwamba wa inni la ghafaru liman taba wa amana wa amila saliha, hakika mimi humsamehe yule atotubia kisha akaamini na akatenda amali zilizokuwa njema. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na namna ambavyo kwamba anatutakia kheri mimi na wewe. Lakini je, mimi mwenyewe ninaotakiwa kheri, je, nipoje? Tuulizane tu, mimi na wewe ambao kwamba wanatakiwa kheri ni Allah subhanahu wa ta'ala, wapoje?
Na kama nasi tupo tayari kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah akatupokee namna ambavyo kwamba inastahiki, basi turudi kwake, turudi tumtake toba, Allah atatukubalia. Hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie anaieleza, ambayo kwamba bado Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzisha Bwana Mtume rehma na amani zifikie kupitia kwa Jibril, ili mimi na wewe tuonyeshwe njia adhim na iliyokuwa nzuri kutokamana na kutafuta na kuitaka tauba. Ruwiya anna Jibril alayhi salatu wassalam, imepokewa kwamba Jibril rehma na amani zifikie yeye, jaa ila nabii alayhi salatu wassalam, alishuka mpaka kwa Mtume rehma na amani zimfikie. Faqala, kisha akasema Jibrili kumwambia Bwana Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, yaqra'uka salam, amenituma Mwenyezi Mungu amenituma nikusalimie, nikupee salamu au nikupishie salamu. Salamu zenyewe zinasema wayaqulu, na akasema man taba min ummatika, yule atakayetubia katika umati wako, kabla mautihi, kabla mauti yake, yule atakayetubia katika umati wako, mimi na wewe, wale ambao kwamba watatubia kutokamana na umati wako kabla kufa kwao, bisanati, kwa mwaka, qabaltu taubata, mimi nitakubali toba zao, ama mimi nitaikubali toba yao. Jibril ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ampishie salamu. Salamu yenyewe inasema, ewe Muhammad, yule atakayetubia kutokamana na umati wako kabla mauti yake, pengine atakufa mwaka ujao, basi akatubia leo, Allah anasema humkubalia. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume pale pale akasema, ya Jibril, ewe Jibril, alsanata li ummati kathirata, hakika mwaka kwa umma wangu ni kitu kirefu. Angalia Bwana Mtume namna anavyotuonea huruma. Hakika mwaka ni kitu kirefu ya Jibril, ni kitu kirefu mwanadamu wangu, au ni kitu kirefu kutokamana na umati wangu, kutokamana na lahwa, kutokamana na mambo anayoyaona na mughafala. Basi hiyo kitu hapana, hayo ni marefu na kuna mambo mengi. Ewe Jibril. Fadhahaba Jibril, Jibril akaenda alayhi salatu wasalam, thumma rajaa, kisha akarejea tena, faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna rabbaka yaqulu, hakika mola wako husema ama anasema, man taba qabla mauti, yule atakayetubia kabla mauti yake, bishahrin, yule atakayetubia katika umati wako, pengine atakufa mwezi ujao akatubia leo, Allah amesema qabaltu taubatahu, mtakubali toba yake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, ya Jibril, ewe Jibril, shahra li ummati kathira, mwezi mmoja kwa umati wangu ni siku nyingi sana, ni muda mrefu. Fadhahaba thumma rajaa, akaenda kisha akarejea tena Jibril. Faqala, akasema, ya Muhammad, e Muhammad, inna rabbaka yaqul, hakika mola wako yuwasema, man taba qabla mautihi yauma, yule ambaye kwamba atatubia kabla ya kufa kwake, ama kabla ya siku ya kufa kwake, atakufa kesho, leo akatubia, Allah amesema qabaltu taubatahu, basi mie nitaikubali toba yake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume kwa huruma zake na mapenzi yake dhidi yake mimi na wewe, dhidi ya mimi na wewe, namna anavyotupenda Mtume akasema, ya Jibril, ewe Jibril, alyauma li ummati kathira, siku moja kwa umma wangu ni siku ndefu sana, ni muda mrefu sana. Angalia, imetoka mwaka ikaja mwezi, ndipo anaambiwa siku pia. Bado Bwana Mtume namna anavyozitambua hali zetu, bado anaona ni muda mrefu. Fadhahaba Jibril, Jibrili akaenda, thumma raja, kisha akarejea, faqala, akasema, ya Muhammad, e Muhammad, inna rabbaka yaqul, hakika mola wako anasema, man taba qabla mautihi bisaa, yule ambaye kwamba atatubia kabla ya kufa kwake, yule ambaye kwamba atatubia lisaa moja kabla ya kufa kwake, Allah amesema qabaltu tauba, Mimi huikubali toba yake. Faqala alayhi salatu wassalam, kisha bado Mtume akaongeza akasema, ya Jibril, ewe Jibril, asaata li ummati kathira, hilo lisaa moja pia kwa umma wangu ni muda mrefu. Fadhahaba thumma rajaa, akaenda zake Jibril kisha akarejea tena. Faqala, akasema, ya Muhammad, hakika ya Muhammad, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyotukuka, yaqra'uka salam, amenituma hizi salamu ama amekupishia salamu. Wa yaqulu, anasema, man madha jamia al-umur fi ma'siya, yule ambaye kwamba ataupoteza umri wake, yule ambaye kwamba atakuwa amebobea katika umri wake na maasia, walam yarja, alafu akawa hajaregea, ila kabla mautihi, isipokuwa kabla ya mauti yake sana, mwaka mmoja au shahar. Mtu amefanya madhambi katika umri wake wote, mwaka mmoja akakumbuka akarejea kwa Allah, au mwezi mmoja akarejea kwa Allah, au yauma akarejea kwa Allah, au saa akarejea kwa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo lisaa aliloregea, roho yake inapofika katika koromeo, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi ya kwamba mtu huyu atamsamehe. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe, lipi linatughuri mpaka kutotaka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati chance tuko nazo, wakati muda ndio huu, mimi na wewe tuweze kumrejelea Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukaipate amani mbele yake, ili tukaupate ukombozi ambao kwamba Bwana Mtume kila kuchapo alikiwaeleza maswahaba kutokamana na mambo kama haya, ili mimi na wewe tuweze kurejea kwa Allah na ili Allah akatupokee namna ambayo kwamba mimi na wewe tutakuwa tunaridhia, namna ambayo kwamba mimi na wewe tutakuwa ni warengwa ambao kwamba wanaingia katika pepo, pepo ambayo kwamba tunaitaka hata kama leo mimi na wewe vile ambavyo kwamba tunaitaka hii ni pepo. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yote haya anayazungumza, lengo na shabaha ni kwamba mimi na wewe tuweze kurudi kwake na akatupokee katika njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Imagine yeye ndiye ambaye kwamba ametuwekea msamaha na yeye ndio anataka tufuate huo msamaha, yeye ndio ameiumba toba na anataka mimi na wewe tuingie katika hiyo toba. Hina qala, zama aliposema, ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah, taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli, yani siddiqina fi tauba, muwe wa kweli katika kuomba hiyo toba yenu, muwe wa kweli katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, musijaribu. Kama mkifanya hivyo, basi mufanye toba ya kwamba mnajionyesha moja kwa moja kwamba hamtarejea nyuma na mnayemthibitishia hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala msithibitishe kwa viumbe. Mkifanya hivyo mufanye kwa ajili ya Allah, wala msifanye kwa ajili ya viumbe. Suila Umar bin al-Khattab ani tauba, aliulizwa Umar bin al-Khattab kutokamana na tauba. Aliulizwa Umar bin al-Khattab, hivi tauba ikoje? Faqala, akasema hiya anna ar-rajulu yatub. Aliulizwa kutokamana na tauba nasuh, taubatan nasuh, ile tauba ya kikweli ni tauba gani? Faqala, akasema hiya, nayo hiyo taubatan nasuha, anna ar-rajul yatuba min amali su, ni yule mtu ambaye kwamba anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na matendo yake maovu. Toba ya kweli ni ile toba ya yule mtu ambaye kwamba anajutia kwa Allah, anaomba toba kwa Allah kutokamana na matendo yake maovu, wala yaudu ilaihi abada, na alafu hayaregelei tena kabisa matendo kama yale. Hapo ndo utakuwa mtu ameifanya toba ya kweli. Warawa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na vile vile imepokewa kwamba Ibn Abbas radhiyallahu imwangame yeye anasema fi qawlihi ta'ala, katika kulichambua na kulifasiri neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allahi taubatan nasuha, takeni toba kwa Allah toba ya kikweli. Qala Ibn Abbas akasema, qala taubatan nasuh, toba ya kweli, biqalbin wal istighfar, ni uilete toba ambayo kwamba unaizingatia kwa moyo wako, wal istighfari, alafu vile vile unaomba maghfira kwa Allah, ama wal istighfar bil lisan. Kwanza unataka unajutia katika moyo wako, alafu unadhihirisha na ulimi wako kwamba unataka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alafu pia unakula kiapo kwamba hutarudia mambo kama yale ambayo kwamba yamekufanyisha mpaka ukawa ni mwenye kujuta na kurejea kwa Allah. Kama rawa Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo kwamba amepokelewa Mtume rehma na amani zifikie yeye, annahu qala, kwamba Mtume amesema, almustaghfiru billisan, yule ambaye kwamba atatubia kupitia ulimi wake, ala dhambi, kutokamana na madhambi, kal istihzaa birabbi, yule ambaye kwamba atautumia ulimi tu peke yake, yule ambaye kwamba atahudhurisha ulimi tu, astaghfirullah, na ulimi natubia mimi, akaleta tu na ulimi bila kuhudhurisha moyo, basi mtu huyo ni kana kwamba amefanya istihzaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika roho ya maulama wanatueleza kwamba tauba moja kwa moja mpaka uilete upitie ulimi, kisha ulete uthibitishe katika moyo wako, tamka kwa ulimi, alafu kisha uambatanishe kupitia na matendo yako. Ndugu yangu katika imani, hivi ndivyo ambavyo kwamba wenzetu wanatueleza na namna tauba ambavyo kwamba inatakikana ifuatiliwe kiusawasawa. Ndugu yangu katika imani, muda bado unao, muda haujatoweka. Muda wa kumtaka msamaha Allah upo na muda haujatoweka. Zama zilipokuja aya ambazo kwamba ni za kumvuta mimi na wewe tulete tauba, hata kina Ibilisi lain nao walijutia kutokamana na jambo kama hilo. Kwa kuyathibitisha haya, anna ibilisa alaihi lanna, anna ibilisa alaihi laana, hakika Ibilisi iwe juu yake lana. Yabki, alilia hina nazalta hadhihi alayat alkarim, alilia siku iliposhuka aya hii, aya ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watubu ila Allahi taubatan nasuha. Muda zilipoteremka aya ambazo kwamba zinanimiza mimi na wewe kwamba tulete tauba na Allah subhanahu wa ta'ala atatupokea zama tukileta tauba. Ibilisi alilia sana, Ibilisi alimchoma sana. An Abi Bakar ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, imetokamana hadithi na Abi Bakar radhi ya Allah imuangame, annahu qala, kwamba yeye Abu Bakar anasema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, alaikum bila ilaha illa Allah wal istighfar, na wausieni muwe wa kuzungumza sana, muwe wenye kuleta sana kauli la ilaha illa Allah wal istighfar, na vile vile muwe ni wenye kuleta istighfar. Faakthiru minhuma, kisha mzidishe kwa wingi. Penda kusema la ilaha illa Allah alafu leta istighfar kwa wingi. Fa inna ibilisa alayhi laana, kwa sababu Ibilisi laana ya Allah imfikie. Qal, amesema Ibilisi ametamka, ahlaktu nnasa bidhambi ama bidhunubi, mimi huwaangamiza watu, mimi huwapambia watu, mimi huwavuta watu wakaangamia kwa madhambi, walmaasi, na vile vile na maasi. Wa ahlaktani bila ilaha illa Allah, na wao wananiangamiza mimi, wananifuta katika akili zao na mioyo yao muda wanapotamka neno la ilaha illa Allah, wastighfar, na vile vile wakileta istighfar. Falamma raaita dhalika ahlaktahum, na muda ambavyo kwamba Ibilisi aliona jambo kama hili ama kilma hizi kwamba zinamsababisha yeye awe ni mwenye kuangamia, basi yeye naye alichukua jukumu la kuwaletea lahu, Alafu akawapambia ulimwengu namna ulivyo, mpaka imefikia sehemu leo hii laiti utawapata watu wamekaa, lengo ni kuleta toba, ni nadra katika chini ya jua leo hii. Wa an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imetokamana hadithi kwa Mtume rehma na amani zimfikie akisema kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie kwamba amesema Ibilisi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, biizzatika, kwa nguvu zako. Ibilisi analia akisema, ewe Mola wangu, kwa nguvu zako, la azallu aghawa bani adama madamati arwahahum fi ajsamihim. Ibilisi asema, ya Rabbi, kwa nguvu zako nitawaangamiza binadamu ili mradi tu mioyo yao au roho zao bado zipo katika viwiliwili, sitawacha, nitakuwa sako kwa bako na wao mpaka nihakikishe ninawaangamiza. Faqala Allahu taala, hapo ndipo Mwenyezi Mungu akasema, wa izzati, kwa nguvu zangu, wa jalali, ya mal'un, ewe mlaniwa, kwa nguvu zangu na kwa dhati yangu, la azal.
Aghfara lahum ma astaghfaru. Allah subhanahu wa ta'ala naye anasema ukiwaangamiza nami nawasamehe, ukiwaangamiza mle tu utakapoangamiza nami nachukua ahadi, wakinirudia na kuniomba maghfira nami nitawasamehe. Sasa mimi na wewe tunatafuta chansi gani? Chansi iliyokuwa njema kama hii, unataka chansi nyingine iwe ipi mpaka umrudie Allah subhanahu wa ta'ala? Ana Ata ibn Khalid annahu qala, Ata anazungumza muda ilivyoshuka kauli ya Allah, kauli ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hamna anosamehe madhambi isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Walam yasiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saha Iblis, Ibilisi alivyosikia kauli hii alipiga uyowe. Ibilisi alipiga uyowe pamoja na wanawe. Ibilisi aliwaita watu wake akapiga uyowe wote waliokuwa katika ardhi, alafu akawa ni mwenye kujibingirisha chini. Ibilisi akawa ni mwenye kulia akiwaambia watu wake tumeisha. Ibilisi akawa ni mwenye kulalamika kuambia vijana wake vijishetani vingine vidogo vidogo, askari wake, akawaambia tumeisha. Walivyomjilia baada ya kwamba amewaita, akaulizwa kuna nini? Ma laka ya sayyiduna, una nini kiongozi wetu? Qala, akasema ayatu anzalta fi kitabi llahi ta'ala yadhuru ba'da ahadan min bani adam, ama la yadhuru, aya ambayo kwamba imeshuka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala leo ni aya ambayo kwamba inasababisha la yadhuru ba'daha ahadan min bani adam, kuanzia leo hakuna atakayedhurika hata mmoja kutokamana na wanadamu, kutokamana na madhambi. Qalu, wote wakasema, wote mashaitani matawaghuti pale wakasema, wama hiya, ni ipi aya hiyo? Fa akhbarahum, akawapa habari. Qalu, wakasema naftah lahum abwabal hawa, wakasema tutawafungulia kuanzia leo. Allah ameshukisha aya hii na sisi tutawafungulia wanadamu mlango wa matamanio. Fala yatubuna wala yastaghfiruna wala yadhununa annahum alhaqu faradhiya bidhalik. Wakasema maibilisi wakasema tukifanya hivyo, angalia sifa zote ambazo kwamba wao wanazungumza katika mkutano wao leo hii katika ardhi kupoje. Akasema tutawapambia ulimwengu hawa mpaka tuhakikishe hawatotubia wala hawatofanya istighfar, na tutawapelekea mpaka waje wadhanie kwamba ile la istighfar na kuleta tauba yote ni dhana tu potofu. Haya ni maneno ambayo kwamba leo hii yamekita mizizi na kukithiri katika ardhi kama hii, mpaka mimi na wewe tumeenda kujisahau. Mnamo kuna kuja tamko la kwamba tulete toba, kumtaka toba Mola wetu. Ana Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, imetoka hadithi ama imetokamana hadithi na Anas bin Malik radhiya Allah imwangame. Anas anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume rehma na amani zifikie akisema, qala Allahu ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amesema, ya bun Adam, e mwanadamu, innaka ma da'autani, hakika yako wewe laiti utaniomba mimi, warajautani, na alafu ukaniregelea mimi ukarudi kwangu, ghafarta lak, nitakusamea, ma ghafartu laka, nitakusamea mwanadamu, ma kana minka wala ubali, yoyote kutokamana na makosa ulioyafanya wala mimi sijali. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe na utepetevu kwamba nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, Mola wangu hatonisamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe mwanadamu, kama ukifanya chochote, kama ukiniomba na ukaregea kwangu, basi mimi nitakusamehe wala sitojali. Ewe mwanadamu, anaendelea Allah akisema, ya bwana Adam, ewe mwanadamu, lau balaghta dhunubaka, laiti yatakuwa madhambi yako yanajaza anana samaa, yanashika mpaka mbingu, kisha ukarudi kwangu ukanitaka msamaha, nitakusamehe wala ubali. Allah anasema wala sijali mimi. Ya bwana Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani, laiti utanijia mie, laiti utakuja kwangu katika hii ardhi na makosa ambayo kwamba umeyafanya Yakawa mengi. Miongoni mwa hayo makosa, ili mradi hujanishirikisha mimi na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala naye anasema, na mimi nitakujilia na msamaha wangu. Laiti utanijilia na mijidhambi yako mingi katika hii ardhi, kama mfano wa mavumbi yanayopatikana katika hii ardhi, lakini miongoni mwa madhambi hayo hujanishirikisha na chochote, basi nami nitakujilia na msamaha. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, linanipa ujasiri wa vipi mimi na wewe tusiotaka kuleta tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yale yote tuliyoyafanya? Mimi na wewe tuwanyonge mno mbele ya Allah. Mimi na wewe ni watu ambao kwamba tumregee Allah ili Allah akatupokee, haki ya kutupokea na akatuingize sehemu ambayo kwamba ni husika, ili mimi na wewe tuweze kwenda kupokewa namna ambavyo kwamba tunataka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, anatueleza na anatulingania kutokamana na yote ambayo kwamba yanazungumzwa. Bwana Mtume ni mimi na wewe anataka tukaingie sehemu ambayo kwamba ni pepo. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikia. Allahumma rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.